Ngoja. Anatumia picha bila nguo.
Akiwa kwa kitanda ya mtoto wangu kwanza. That is what hurts me so much. Na wakati wanafanya hizi vitu, mi nataka kujua wanakuanga wa...
This is your wife.
Yeah, she is my wife. Na ni bibi yangu.
Huku mawashewa yetu bana.
Babe, unataka kuni explain ya nini?
Si ulenge bana bda. Ni nini?
Mnataka kuni explain ya nini?
Ni mali yetu bda.
Huyu ni bibi yangu manze.
Ni mashewa tu buda, kwani nani tena umeleta hapa
We ngoja.
Nyi mnajua
bana?
James, huyu ni wife
bills ya hii nyumba huwa ina manage aje?
Lenga bana.
yako.
Huyu ni bibi yangu.
Huku ndio ni ametuita.
Kwa hapa kwa jina yangu. Wachana naye, mimi ndo nimemuita.
Ai dero rada bana, ni rada bana.
Na mateso na vumbi na jua. Mvua ikinyesha ni mimi inanyeshea, jua ikikuja ni mimi inachoma, baridi ikiwa inanipata hiyo kwa hiyo barabara. Ndio nishughulikie mtu kama huyo alafu anafanya vitu kama hizo. And then bado mnataka kuniambia nikae chini tuongee nini? Tutaongea nini? Unataka tuongee nini?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
But siku hizi unanitreat hivyo, imagine.
Hebu angalia mazao. Kwa nini ni siku hizi?
Unanitreat ni kama sina mtu.
Kwa nini ni siku hizi? Babe, nilikuja na nikakuexplainia vizuri, nikakwambia income job imekuwa chini huku hivi nje. Do haipatikani. Ile kidogo yenye iko ndio tunang'ang'ana tunashare.
Siku hizi
Inafaa niibe ndio nikutosheleze ndio upate kila kitu yenye unataka.
sisemi mambo ya do. Juu sahii, juu mimi naelewa mambo yako ya do venye inakaa sahii.
Inafaa nifanye nini?
James, naweza muuliza swali?
Ninaelewa.
Muulize.
Si Suzy tumesema siku.
Wewe nyamaza uulizwe.
Monica, mimi sina ubaya na wewe. Unajua mimi sikujui na wewe unijui, si ni kweli? But mimi nataka kujua ulifikaje to an extent unasema bwanako hakutoshelezi, unaenda ukaambia wanaume wengine ati bwanako ni 1 seconds. Nini kikupush to an extent unaleta wanaume wawili kwa nyumba? Nini ya wanaume wako na your husband ana?
Suzy, acha nikwambie truly. Na pia nataka asikie. Sahii yeye anipei hiyo attention. You know what I mean?
Ukisema attention, unajua mimi sielewi attention ni gani.
Yaani hatukulani enough. Eh? Sasa mimi sahii, mimi ni young, mimi ni energetic, mwili inataka. Yeye akikuja hapa kazi yake ni kulala, ukijaribu kumguza aski, ananiambia ati sijui nini, amechoka. Hadi haongei na mimi, asubuhi anatoka tu anaenda. Eh?
So hiyo ndio ilifanya ukacheat.
Of which sijawahi leta mtu.
Okay.
Na I regret so much. Babe, unajua shetani anakujanga sana.
Ni sawa, umesema ni umesema ya unamshika anakata, si ndio?
Usiniongeleshe mimi.
Mlikaa naye chini ukamwambia by the way babe, sifurahi hivi na hivi.
Nimemwambia for a while.
Mmekaa naye mkaongea.
For a while nimekuwa nikimwambia, sijui mbona anisikilizi.
Shame on you. Kuongea ukweli nimekuuliza kuongea ukweli imekushinda.
Nimekuwa nikikuongelesha.
Kukuwa tu honest tu, kukuwa tu true kwa hawa wasee waambie this is the real story.
Si nimekuwa nikikuongelesha.
Wewe inakushinda tu.
Kwani unadhani nimesema nini?
Wewe una adabu hata ukidanganya kama nimekaa hapa.
Hakuna kitu nimedanganya.
Usiniangalie na usiniongeleshe.
Hakuna kitu nimedanganya babe.
Mimi tulikaa na wewe chini tukaongea lini?
Anasema ati mlikaa chini mkaongelelea hivi.
Mimi hatujaiongea na huyu malaya mimi.
Last week tulimwongelesha
Wewe mbona unadanganya?
Hatujaiongea na tuliongea na wewe lini wewe?
after ukikula hapa sapa.
Lini? Ni lini? Hebu akwambie ni siku gani aliniserve hapa hapa kama nimekaa kwa hii meza. Ambia watu ukweli, ni siku gani mimi nilikuja nikatoka kazi nikakaa hapa chini ukaniserve chakula?
Ni unajisahau.
Mimi hata sikulangi hapa kwa hii nyumba. Kwa sababu mimi nikitoka kazi, unaona hiyo 10 akuangi kwa nyumba, hebu muulize ama anakuwa kwa nyumba.
Anakuanga wapi? Ama ako na kazi
Unakuanga wapi?
Kwani ni siku ngapi?
Mimi nakujanga nakuta mtoto amelalishwa hapa kwa kiti akiwa peke yake akiwa nje.
akifanya nini?
Mara mingi anakujanga ananipata mimi niko bedroom nimelala.
Na si umesema yuko kazi, anakuanga wapi?
Akuangi kazi, anashindanga hapa kwa nyumba, hakuna kitu. Mimi hakuna kazi nimempea, ni ya kunipikia na kuniangalilia mtoto. Lakini tena ako nje, hayuko kwa nyumba.
Ako wapi?
Akwambia anakuanga wapi?
Muone kama uko na kazi ya night shift na hujasema.
Siku ni mara tu mbili hivi. Hiyo yenye nimekwambia tulikuwa tumeenda ku club na sasa last time akanipata nikiwa hapa hivi nje na akina Tina. Hiyo time
Unajua
Okay, sikatai wanaenda ku club.
tukidiscuss mambo ya chama, of which nilikuwa ninajua mtoto alikuwa amelala.
Eh? Shida ilikuwa kuniambia unatoka.
Nilikuwa ninakwambianga mambo usiku.
so unaendanga club unaacha mtoto peke yake?
Sikuwa nimemwacha peke yake.
Anakaa changa hapa kamelala hapa peke yake, si mara moja na si mara mbili.
Unamwachianga nani?
Nilikuwa nimeambia huyu mama huko amsikize.
Jesus Christ. Unaacha mtoto peke yake kwa nyumba unaenda club.
Hiyo si peke yake. Si anakuanga amelala. Lakini babe, si unisikize.
Nikuje nipate mtoto amelala ako hapa kwa kiti, mimi nimechoka, niende nioge, nitapata time ya kukaa chini kukula supper saa ngapi? Tukue tu honest, tuambiane ukweli, tusidanganyane.
Sasa hizo ndo vitu tumekuwa tukidiscuss hapa.
Masaa ya kukula supper nitaipata saa ngapi?
Mi nashangaa Suzy, hata wewe ukiwa mtu. Eh? Umepikia mtu, umepika food iko ready. Yeye anakuja tu anaoga na analala. Venye tu amesema. Wewe ukiwa bibi ya mtu utashuku nini? Huyo mtu alikula wapi? Huyo mtu alitoka asubuhi, yes. Hakukula mahali, hakukula na huko nje. Lakini ukikuja umwekee chakula hakuli. Utafikiria nini hata kama jiweke kwa kiatu yangu.
James, ni ukweli, anasema ukweli.
Jiweke kwa kiatu yangu.
Ako na ukweli, lakini wacha tu tuambiane ukweli, mimi ni mwanaume. Hakuna vile nitakuja kwa nyumba, niingie niende nioge, nitoke nikae hapa kwa kiti. Mtu, si unaona meza mahali iko? Mara mingi inakuanga hapo karibu na hiyo kabati. Amewekelea chakula pale kwa ile meza. Am I an angel to know that hiyo food ni yangu?
Kwani ni mtu gani anakuwa ameingia?
Mimi ni malaika nikae nijue hiyo chakula iliekelewa hapo nikule?
Si unafaa ukiingia babe, ukienda bafu na mimi nikuwa ninapasha chakula yako unaipata kwa meza.
Another thing, mtu mwenye anapenda mtu wake anamgojea, wanakaa chini wanashare supper kwa meza. Lakini huyu mtu hata hiyo chakula amekuwekea ujaribu mkulishe hivi na kijiko, haezi uma, yeye mwenyewe haezi kula. Mbona mimi nikule?
Maybe anakwanga ameshiba ama shida inakwanga nini?
Sinakuwa nimekula mapema nikifeed mtoi.
So inakuwa mimi ni nyati, nikuje hapa nikae peke yangu, mimi ni mnyama, sina feelings, siwahitaji, nikuje nikule chakula, nikimaliza niende nilale. Juu kazi yangu ni kuwatafutia nyinyi, nyinyi mkikulwa nje. Si ndio?
It is a one time thing. Babe, na nimekwambia sitarudia.
So it's a one time thing, ni kitu poa, ni kitu wewe unaona umefanya vizuri.
Okay, na hizo okay, Monica, kuna picha zenye nimeonyesha unapiga matiti ikiwa peke yake, unatumia wanaume, nimeziona unapiga sehemu private parts unatumia wanaume.
Mi sijakataa.
Hizo picha nikuulize, ni za leo?
Una accessingi simu yangu?
Sijibu swali vile umeulizwa.
Kwa nini wanga una show vitu zetu huko nje?
We ukiwatumia ulikuwa unawatumia ni wenu.
Si wewe unatumia watu wengine?
Sasa hii tu Suzy nimekuwa nimekuambia anapenda sana tukifanya hizi vitu akirecord hivyo. Ndio maana nilikuwa nashangaa umekuja kurecord sex. Lakini sawa.
Okay, hizo zenye tu umerecord uko peke yako.
So yeye ona hizo zenye tulikuwa tumepiga na yeye.
Hizo zenye nimeonyesha uko peke yako na umetumia wanaume. Na hiyo threesome nimeona umetengeneza WhatsApp group, wanaume wangapi na wewe? So hapo ndio mna link, mnatuma nini those nudes.
Hizo nudes ni yeye alinipiga na anapenda, anajua hivyo. Lakini nilituma tu hiyo one time.
So nilikupiga nikakwambia utume.
Ni hiyo mmoja tu.
Okay, Monica, ukweli umejulikana.
Suzy, I have three different conversations hapa za watu tofauti.
Nimeziona zenye umenionyesha. But sasa nashangaa yeye anasema ati ndio ulimpiga picha.
Na ziko dated differently.
Mbona utumia wanaume wengine?
Unaona ziko dated differently, si ndio?
Yeah.
So how comes ni mimi nilikupiga nikakwambia uwatumie?
Okay.
Ama nilikuwa nakupiga zifanye nini?
Sijasema hivyo. Si tunaekanga tunaziona baadaye babe.
Ewo, hii mambo yenu ni ngumu.
Iko hivyo. Unaona hivyo vile iko? Iko hivyo.
Na sasa juu Mr. James umejua ukweli. Monica, hii kitu tumejua ni ukweli, unaleta wanaume ukweli. Juu imeexposiwa, what's the way forward?
Sijaileta tena Suzy, ni once tu.
Simesikia ukisema ati ukiwaambia utawapigia simu in case yeye ashindwe na hiyo kazi. Are you still planning ku
Hiyo ilikuwa tu ndio. Hiyo tu ilikuwa
Bado
continue na hiyo kitu?
tu ndio.
hayuko willing kuchange.
Uko willing kuchange ama what's the way forward?
Hapana, asitudanganye.
Na hii kitu yenye imefanyika sasa, are you sorry for it ama ni wewe unasema tu ni kitu ya kawaida?
Si anajua niko sorry, I'm so sorry, sitawahi rudia tena babe. But I truly need your time back.
Mimi nimekwambia usinibebe na usijaribu kuniongelesha. So sasa ndio unanihitaji.
I need your time.
Sasa ndio unanihitaji. Hebu fanya vizuri.
Niretie time.
Fanya vizuri, vizuri kabisa. You get out of my sight, inuka na uende.
Babe,
Monica, koro emotional thaa ici.
Wachana na mtoto wangu.
isifike hapo babe.
Wachana na maisha ya mtoto wangu.
Wacha kusema hivyo babe.
Usinishike. Usinishike na nimekwambia usijaribu kuniongelesha. And get out and leave. Leave my house.
Babe, unataka tupoteze miaka 5 juu ya hii?
Nimekwambia toka nje. Kama
It is just a one time thing na imeisha. Sitawahi rudia tena babe. I'm so sorry.
hebu toka nje.
Babe, angalia future ya mtoto wetu.
Simama na sasa ndio umejua kuna future.
Sasa mtoto wetu ata grow aje bila mama?
After all that ndio una realize kuna future. Eh? Mtoto ni wangu, nitajilelea, wewe hauna haja na yeye.
Hauwezi kuwa uko na haja na huo mtoto na saizi ako kwa maji anaogelea. A 3 years old kid ako kwa maji anaogelea.
Si watoto wako allowed to have time.
Akiwa mdogo hivyo vile yako.
Babe, usininyang'anye.
Uko na pesa ya simu na una pesa ya kutengeneza nywele. We toka nje, we ishia. Sasa unajililisha nini?
Babe, I'm
We ishia na usinibebu, usiniguze mimi. Hebu toka nje. Mi nataka Suzy, mi nataka kubaki na kijana wangu. Mi nitajilelea huo mtoi. Wacha ning'ang'ane na yeye.
Unataka kubaki na mtoto?
Wacha mimi ning'ang'ana na huo kijana. Ile siku atakuwa mkubwa atakuja kujua ile kitu ilifanyika. Lakini wewe
Babe, I'm sorry.
usinibebu na usiniambie uko sorry.
Acha tu basi tujue future yetu na mtoto.
Mkiwa na nani? Mimi uniletee goons mpaka si umeona vile Suzy, si ulikuwa? Umeona?
Unaona karibu na unasema no, magoons wanasema anaweza rape mtu.
Saizi tungekuwa tunaongelelea nini?
Na wameacha kama ameni-threaten hapa.
Saizi tungekuwa tunaongelelea nini?
Ni hadi I am fearing for my life.
Ulikuwa na mdomo kubwa wakiwa hapa sana. Sasa waende.
Unaona vile alikuwa anawabeba?
Si wafuate urudi na wao, uende na wao kwenye wameenda.
But tunataka wewe.
Wachana na mimi.
Si wewe ndio tumekuwa na wewe, tumesurvive na wewe for 5 years.
Babe, unajua vizuri sana I really love you so much. For that period ya 5 years, ungekuwa unajua kuna mahali tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu ungefanya kitu kama hii. We toka nje, wachana na mimi. Na usijililishie hapa hizi crocodile tears unamwaga hapa za ufala, mimi usinimwagie.
Babe, si unajua pia mimi nakupenda.
Hey.
I just wish msichana angekuwa anajua what I goes through out here. Nijaribu tu unaona hiyo kidogo hiyo yenye anapatanga. Mimi natamani tu ajaribu tu siku moja, uende utafute ndio ujue.
Si unajua pia mimi napenda.
Wewe unaniambia nini wewe?
Basi sisi tuongee basi.
Tunaongea nini?
Ona tuongee life ndio tujue venye tutafanya.
Tunaongea nini? Mnajua nini na nani? Hebu ishia, enda utafute hao vijana wako.
Babe.
A one minute man ndio huyo sasa unambeg, si ndio? Wewe ishia, toka nje.
Ki babe nakupenda.
Usiniguze wewe. We usijaribu kuniongelesha.
So Mr. James, juu mimi naona kama kazi yetu.
Suzy, ongea na yeye anisamehe.
Si umesema nisikuongeleshe, mimi sitaki kuongea na wewe we. Si umenishautia hapa hao wanaume wako wakiwa ukaniambia hutaki kusikia nini mdomo yangu hapa. Si umekuwa hapa nikiambiwa vile nimekonda. Sasa hivi unataka kuongea na mimi?
Sitaki to lose hii 5 years, babe.
James,
Unajua tumekuwa
Yes, please.
mimi nimekuja hapa purposely because of you.
tukiongelelea future.
Yeah.
Na I have done what brought me here. Si tulikuwa tumesema nataka kuexpose nini your wife.
Nilikuwa nataka kuexpose.
But sasa mi siwezi kuacha in such a situation. I want to know what's the way forward. Umejua ukweli, ameexposiwa. What's the other step you're gonna take? Juu kila kitu iko wazi.
I think I was so clear nikiongea and I'm a man of my words, she knows. Nimeamua ni aende, ni aende. Mimi hakuna kitu mimi tunakaa chini naye tunaongea. Assuming that Mungu hakunipatia hiyo akili ya kulink WhatsApp yangu na yake, si kitu ingefanyika na singejua.
Kweli.
Na jioni nikuja niekewe chakula hapa, mtu kama hayuko ameenda. Juu yako sorted yako sa.
Yeah,
Mimi nimeshindana huko nje na kuchoka kwangu na mateso na vumbi na jua. Mvua ikinyesha ni mimi inanyeshea, jua ikikuja ni mimi inachoma, baridi ikiwa inanipata hiyo kwa hiyo barabara. Ndio nishughulikie mtu kama huyo alafu anafanya vitu kama hizo. And then bado mnataka kuniambia nikae chini tuongee. Nini? Tutaongea nini? Unataka tuongee nini?
Mtu change, babe. And I'm ready, nita change. Nimekubali nimeshikwa.
are you sure utachange ama ni juu hao magoons wako wameenda?
I will change.
Fanyeni aje?
Nita change.
Fanyeni aje? Suzy. Hapa kuna solution tutamake. We enda, nipatie time. Ile siku nitakuhitaji nitakutafuta. But for now, just let me be. Usifikirie kunipigia, usifikirie kufanya anything, wachana tu na mimi nikue. Na mtoto wetu usijaribu, usidhubutu. Actually that is the worst mistake you will do. Kujaribu kufuatilia huo mtoto. Unaona ungekuwa na haja na yeye, eh? Ukifinywa na wanaume wawili kwa kitanda yake, ungekuwa umehakikisha ako mahali safe kama ulikuwa na haja na yeye. Na nimekwambia kutoka saa hizi usifikirie kunipigia simu ama kunitafuta. Just leave me alone.
But I love you so much. Nakupenda sana babe, na unajua hivyo.
Hebu nisikize for once na ufanye vile nasema. Leave me alone.
I'm not ready to go.
Simepewa freedom yenye ulikuwa unataka.
I don't want to leave.
Clubbing, threesome, foursome. Mimi, Mr. James, I will keep communication with you.
Yeah.
Nijue ndio unaendelea. Na I just pray and hope for the best. Na kama hiyo ni decision umefanya, that's the right decision before uletewe maugonjwa.
Yeah, for now actually hiyo tu ndio decision yenye naweza make kwa saa hii. Achane na mimi nitulie.
Suzy,
Nikikaa hivi nikifeel na muhitaji.
try kujiweka kwa kiatu yangu, Suzy.
Mi siko kwa kiatu ya threesome, so siwezi fit kwa hiyo kiatu.
I want my marriage to grow.
Ungetaka igrow, haungeenda kudhalilisha mwanaume wako ukisema ni one one minute. Umesikia watu vile wanasema ati mpaka mwanaume wako anakula food yako, ndio maana amenona hivi. Si umesikia akibody shame kila mtu hapa?
Ah, and you still expect tuongee.
Na bado mi kuna exact words zenye nakumbuka ukiwaambia I still have your numbers, nitawapigia.
Hakuna kitu sema at that time.
Mi si yuko hapo. Mbona mimi niende? Mr. James,
Yeah.
Si bata
numbers ni hii tu.
Namba ni hiyo hiyo tu.
nimekwambia nitachange, babe. Si nimekwambia nitachange.
Usini babe na uachane na mimi, usijaribu kuniongelesha.
I will lose their numbers.
Umepewa freedom, Monica, si nini?
Enda ufanye chenye unataka kufanya.
So you have decided that
Akisikia ataenda hata 10 some, it's none of my business. Hainihusu. Ukisikia utaenda na wanaume dhati, hata mtalala nao hata kwa reli hata wapi, ni sawa, hiyo ni yenyu.
oh.
Si unajua mi siko hivyo, ni hii tu time moja tu.
Hauko hivyo, imekuwaje nimekupata?
Si imekuwa tu hiyo one time thing. And I am sure haitairudi.
Kanyi ni nani?
Tena unarudisha story ya huyo jamaa.
Who is Kanyi? Kanyi ni nani?
Si nilikuambia.
Mwaniki ni nani?
Tena kuna Mwaniki. Kuna Mwaniki, babe. Mwaniki si ni caretaker mwenye anatuwekeanga maji.
Aya. So pia anapiga shughuli.
Kwani Mwaniki amefanya? Ah ah, nimekuambia tu ni time moja.
Umesikia? Mpaka caretaker. Hao ni watu wenyewe mimi nawaona wakiongea.
Monica, shida yako ni unakana na kuna evidence. Unaona WhatsApp messages zako, ile kitu yote una chat, unaongea na mtu, bwanako anaona. Alilink, unaona hata conversation zote zinamfikia. So kusema hujui Mwaniki sijui nani, hizo vitu zote tunajua. And mi nahofia if you gonna continue with this person, the next thing ni ugonjwa utaletewa.
Mi siwezi kaa hivi chini nigoje kukufa. Assuming nimekuja peke yangu, sijakuja na nyinyi.
Hawa watu hata wanaweza kuua.
Kwa sababu si kila mtu ni fan wako Suzy. Wale watu wenye wakuonangi angeamua kukuja akiwa peke yake kwa sababu ni kwake. Apate hao wanaume kwa hiyo nyumba, angefanyiwa nini?
Unaona vile wamekuanda.
Hao watu kama wanagonga mpaka mtu wako wa kamera. Na mtu yoyote tu wa kawaida tu angekuja akiwa kivyake, wangemfanyia nini?
But babe, I'm sorry.
And you still need us to talk.
Nimekwambia I'm sorry and I'm ready to change.
You are not ready to change.
Enda uchenjie huko,
Enda change
I'm sorry.
usichenjie kwangu.
nguo.
Suzy, mbona unanini hivi na niko kwangu, by the way?
Mimi niko hapa kusupport James.
See, I'm trying to convince him.
Akisema ukae utakaa, akisema uende unaenda.
Wewe
Na nimeshasema aende, ni aende, si ati anakaa hapa.
Mi na support. Si wewe ulikuwa na magumsi wako anakusupport.
Ni uende.
Mbona mimi nisimsupport? Mbona nisupport nini?
Mi nimesema aishie, ni atoke aende. Hakuna kitu mimi naongea na yeye.
mbona unasikiza sasa?
We ishia na unaona usiniongeleshe tena wewe.
Hanisikizi. Mimi na support chenye anasema. Sawa.
You're not helping the situation.
So yeye hajaona.
Na try kumko.
Yeye hajaona ile kitu ilikuwa inafanyiwa.
Mimi nimeona kila kitu kwa evidence iko hivi.
Yeye hajaona ile kitu ilikuwa inaendelea.
Ai. Wewe mimi sasa mimi sitaki nini kublamiwa.
Babe, I'm sorry.
Kama hawa watu wewe hujawatosheleza bado wanataka kufinya Suzy.
Mr. James. Kama ni umesikia vile wanasema hapa? Hao ni magoons wanasema anaweza rape mtu. Wamenithreaten hapa wakisema sijui nisiweke hizo na anaenda kuweka.
Waeke, waiekwe.
Hizo sura zenyu
Iekwe kabisa.
kunini kuexpose. Mr. James, tumefurahia, at least tumejua ukweli. Si ni sawa?
Yeah.
I'll keep touching you, tutakuwa tunaongea.
Love that you show me, I cannot take it for granted.